Thank you so much. My name is Akula Akula, the National Prime Minister of Bunge la Wananchi, also the President of United Kenya Movement. Nimeona hapa rais mumeongea na Gachagua na mumeanza kusema masiri zenyu, siri ambazo mlifanya mkikuwa peke yenu. But what I want to tell you, Mr. President, the president is the symbol of national unity. And Gachagua is just a citizen, a local citizen. Wewe kujibizana na Gachagua unafanya makosa sana. Gachagua ni mwananchi ya kawaida kama mimi, si polisi, si chief, si nani. Kwa hivyo wacha mtu kama mimi ndio nijibu Gachagua, kwa sababu ukianza kujibu Gachagua na wewe ni president, munaanza kukaa ni kama rais hawezi jibu mwananchi wa kawaida. Having said that, Mr. President, you have also said that the opposition lacks agenda. Ni wewe hujasoma hawa watu. Agenda ya Gachagua kubwa ni ukishika mimba na politician na wewe ni msichana mdogo utauliwa. Hiyo ni agenda number one. Ni mtu ambaye atatuambia anaua watu wawili wenye wako na mimba yake, si ununue tu P2. Nunua P2 is very cheap. Ukimaliza hii mambo yako, peana 150 ya P2. Uache kufika mahali unaua mtoto wa mtu. Unaua mtoto wa mtu kwa sababu wako na mimba yako. Hata kama unachukia huyu mtoto wa huyo mtu, si huyo msichana amebeba mtoto wako kwa tumbo yake. Sasa unaua mtoto wa mtu na mtoto wako, ati unanuambia ati wewe unataka kuwa rais, eh? Kwa sababu mimi hata leo mkinipeleka kotini, witness yangu ni president. President ana receive intel from National Intelligence Service, na akisema uliua, uliua, na kuna evidence uliua. Kwa hivyo tafadhali Mr. President, agenda namba 2 yenye hao watu wako nayo, wametuuzia kwamba kuna shares, ati wewe kama wewe hauko kwa kabila fulani, wewe hauna shares kwa government. Hiyo ni agenda namba 3 yenye Gachagua ametuuzia. So hizi agenda, Gachagua ako na agenda, ni wewe ndio hujaangalia mambo yake vizuri. Another thing, hawa mapasta ambaye walipredict kifo ya Raila, kuna hawa mapasta ambaye walisema ati itafika mahali ati mtu mkubwa Kenya atakufa, wakapredict kifo ya Raila. Nilisikia mmeanza kupredict kifo ya rais. I want to advise you, Mr. President. Ukichukua Mjaluo uweke kama running mate, hawa watu kama wamepanga kukufanyia kitu mbaya, watafikiria mara mbili waone ukikufa nani atachukua power, ni Mjaluo. Hiyo itakuwa imekuprotect mpaka hata utaenda four term, kwa sababu hawawezi kubali kukuwa na Mjaluo kama president. So wewe dawa yako yenye itakusaidia kama bado huko juu, hao mapasta nimewasikia wamesema ati mwingine alikuwa anasema prophecy ati alikuona ukiingia kwa hospitali na ukitoka. Inamaanisha nini hiyo? Wanamaanisha kuna kitu ambayo washafanya hawa watu ni wakora, tunawajua. Walisema hivyo kama Raila hajakufa 2 months tu Raila akakufa. Kwa hivyo walikuwa wanajua na walikuwa wanajua na wanatumianga mapasta, inakaa ni kama prophecy ati imetoka kwa Mungu, kumbe wanajua washa poison leader. So kama watu washafanya ukora kama hiyo, chukua Jaluo weka running mate, wataogopa, hawawezi ua kama Jaluo ni running mate. So I'm advising you, Mr. President, wachana na hao watu, usijibizane nao. Masaa imeshafika, you are a symbol of national unity. Achana na hao watu kabisa. Wewe kaa pale kwa ofisi, tengeneza barabara, tengeneza manyumba, affordable housing, tengeneza stadium, tumalize tuone na hizo vitu zingine. Ukijibizana na hao watu unajirudisha chini sana. Na nataka kuambia ofisi ya ODPP, the Director of Public Prosecution, tunataka tujue kwa nini hamujafungulia kesi mtu ambaye anasemekana aliua. Ingekuwa ni raia wa kawaida, mungekuwa mlishafungua kesi kitambo. Na mimi kama Prime Minister wa bunge naenda kuorganize every Tuesday, kwa sababu mimi ndo nakalia kiti ambaye Raila alikuwa anakalia. Every Tuesday tutaenda maandamano mpaka tuone wamefungulia Rigathi Gachagua file na kesi, kwa sababu hatuwezi sema ati mtu akiiba simu hapa anaozea pale nini industrial area. Mtu anaua watu wanne, ameua wasichana wawili wenye wako na mimba, hiyo ni watu wanne, na mnawachilia yeye anaenda bado juu ya magari kutudanganya, kutumislead.
So Mr. President, Office of Director of Public Prosecution and DCI, tutakuja kwenyu hapo Kiambu headquarters ya DCI na tutakuja kwa ofisi ya ODPP. Lazima mfungue file. Kila mtu ako under sheria hapa Kenya. Lazima mfungue file, lazima mtafungua file na tutaandamana mpaka mfungulie hao watu file. Msipofungua, sisi na nyinyi. Thank you so much.